Watu wanne wamefariki kwenye maandamano yaliyoshuhudiwa maeneo tofauti nchini, huku wengine zaidi ya 30 wakiponea na majeraha. Hii ni kwa mujibu wa waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen. Anavyoarifu sasa mwanahabari wetu Ruth Sarmoi Chesenge, wanahabari pia wamejeruhiwa na bidhaa zao kuporwa na wahuni walioingilia kati maandamano hayo.
Siku iliyoanza na kutatizwa kwa uchukuzi wa umma, wahudumu wa sekta hiyo walipoegesha magari yao kuandamana nyongeza ya bei ya mafuta, iliishia na maafa, hasara na baadhi ya Wakenya wakijeruhiwa. Mjini Nakuru, mtu mmoja alifariki baada ya kugongwa na gari la polisi katika eneo la Gilanis. Waandamanaji wenye hasira waliubeba mwili wake na kuelekea kwenye barabara ya Kenyatta Avenue kabla ya mwili huo kupelekwa kwenye makafani ya Nakuru Annex. Maandamano hayo yaliyoshuhudiwa maeneo tofauti ikiwemo Free Area, White House, Maili Sita na pia Shabab yaliishia na wakazi watano wakipigwa risasi na maafisa wa polisi, wawili kati yao wakilazwa kwenye chumba cha wagonjwa mahututi wakisubiri kufanyiwa upasuaji. Kwingineko katika kaunti ya Kiambu, mtu mmoja alifariki na mwingine kunusurika baada ya kupigwa risasi na polisi kwenye maandamano yaliyoshuhudiwa mjini humo.
Wanapiga wase tear gas, of which people they have their rights, they have to andamana because haiwezekani ati si tunalipa chwani, tuseme mali unatembea unaweza tulikuwa unatumia mbao, sasa unatumia chwani ama, so that's not fair.
Saa hii vile mnaona mambo sio poa, polisi wanapiga watu na tear gas, na hii maandamano ilikuwa peacefully. Saa hii kutoka Ndumberi nime struggle, nimekuja miguu kutoka Ndumberi mpaka Kiambu. Saa hii naenda hosi na hakuna magari zinaenda.
Hakuna kazi inaendelea kila pahali, kila mtu ako stranded, kila kitu imesimama. Na sisi wafanyabiashara, kama mimi ni mfanyabiashara nauzanga matunda, sifanyi kitu.
Afisa mmoja anauguza majeraha baada ya kuanguka kutoka gari la polisi lililokuwa likisonga kwa kasi na sasa anaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya St. Bridget's. Wakazi walilalamikia kupanda kwa gharama ya maisha kutokana na ongezeko la bei ya mafuta.
Saizi tulikuwa tunanunua mtungi ya 10 liters 2200. Saizi mafuta ya kupika iko 2570. So tunaona tunafinyika.
Rais, kama unatusikiza, hii period yenye iko unaweza change ground, unaweza teremsha hiyo mafuta na tukusikize, otherwise tutafanya uamuzi wetu. Hope kila mwananchi ako na kadi, tujitokezee kwa wingi.
Kikosi cha Nation Media Group wakiwemo wanahabari wenza Laban Shaban, Louis Ngari, Kevin Cheruiyot, Evans Habil na Bernard Muchama waliathirika kwenye maandamano hayo baada ya kundi la wahuni kuvamia gari lao kwenye eneo la Ruiru Bypass. Timu hiyo walikuwa wanarejea ofisini baada ya kupeperusha habari kwenye maeneo ya Ruiru na Juja, wakati kundi la wahuni walizingira gari lao wakairushia mawe kabla ya kuiba vifaa vya kazi. Vilevile, mwanaspoti Joshua Makori alivamiwa akiwa eneo la Kangemi alipokuwa akielekea kazini, ambapo wahuni walimuibia bidhaa muhimu na kumwacha na majeraha mabaya mwilini. Ruth Sarmoi Chesenge, NTV.